Ayatullah Ali Khamenei, kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Iran, amesema kwamba yupo tayari kwa mazungumzo na rais wa Marekani Donald Trump, lakini mazungumzo ambayo anayahitaji yasiwe ya kukwaruzana wala mazungumzo ya vitisho kama ambavyo mara kadhaa kiongozi huyo wa Marekani amekuwa akiitisha Iran. Ali Khamenei amesema kwamba wakati huu taifa la Iran lipo tayari kwa ajili ya mazungumzo katika kuhakikisha wanamaliza tofauti hasa kuhusu masuala ya nyuklia. Lakini katika mazungumzo hayo Ali Khamenei ametoa tahadhari juu ya vitisho ambavyo bwana rais wa Marekani Trump amekuwa akivitoa. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran haijafunga milango yote, iko tayari kwa mazungumzo ya moja kwa moja na yasiyokuwa ya moja kwa moja ili kutathmini upande mwingine, kueleza masharti yake na kufanya uamuzi ufaao, anasema kiongozi wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. Iran inakusudiwa kujibu barua ya Trump hivi karibuni, huku waziri wa mambo ya kigeni Abbas Araghchi akisema wiki iliyopita kwamba Teheran inazingatia tishio la Trump na fursa na majibu yake. Teheran mara kadhaa imekuwa ikieleza ni namna gani imepokea barua hiyo, lakini moja kati ya mambo ambayo ilikuwa haihitaji kusikia ni vitisho ambavyo vilikuwa vikitolewa na rais wa Marekani. Bwana Trump aliwahi kuweka wazi kwamba ikiwa Iran itakataa kufanya mazungumzo, basi ataweza kuivamia kijeshi nchi hiyo. Katika muhula wake wa kwanza wa mwaka 2017 hadi 2021, Trump aliondoa Marekani kutoka katika makubaliano ya mwaka 2015 kati ya Iran na mataifa yenye nguvu duniani ambayo yaliweka vikwazo vikali kwa shughuli zinazozaniwa za nyuklia za Teheran badala ya msamaha wa vikwazo. Baada ya Donald Trump kujiondoa mwaka 2018 na kurejesha vikwazo vikubwa vya Marekani, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ilikiuka na tangu wakati huo imevuka mipaka hiyo wakati wa mpango wake unaongezeka wa kurutubisha uranium iliyofikia asilimia 60. Mataifa yenye nguvu, nchi za kimagharibi, yanaishutumu Iran kwa kuwa na ajenda ya siri ya kuendeleza uwezo wa silaha za nyuklia kwa kurutubisha uranium hadi kiwango cha juu cha usafi wa fissile juu ya kile wanachosema ni haki kwa mpango wa nishati ya atomiki ya kiraia. Teheran imesema mpango wake wa nyuklia ni kwa madhumuni ya nishati ya kiraia tu na kwamba si kwa ajili ya kutengeneza silaha za kinyuklia. Hata hivyo, mataifa ya magharibi yanadhani kwamba pengine Iran ina makombora ya nyuklia. Mataifa ulimwenguni yamesema kwamba hakuna haja ya kuendelea na utengenezaji wa silaha za kinyuklia ulimwenguni, na mataifa yote ambayo yana silaha hizo wafanye utaratibu wa kuyapunguza. Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei hapo awali alikataa barua ya Trump wiki iliyopita akisema ni ya udanganyifu na zaidi inataka matakwa ya kupindukia ya Trump kuimarisha uhusiano wa vikwazo na kuongeza shinikizo kwa Iran. Iran itazingatia fursa pamoja na vitisho katika barua hiyo, lakini wakati huu imeweka wazi kwamba ipo tayari kwa ajili ya mazungumzo na Marekani, lakini kwa sharti la kutokuwepo kwa vikwazo. Kiongozi huyo mkuu wa Iran Ali Khamenei amesema kwamba barua ya Trump ilikuwa tishio zaidi, lakini inadai kuwa kuna fursa na watazingatia mambo yote yaliyomo kwenye barua hiyo na watazingatia tishio na fursa kwa ajili ya majibu ambayo watayatoa. Na hili pia lilielezwa na Abbas Araghchi, waziri wa mambo ya kigeni wa taifa hilo la Kiajemi. Endelea kuwa nasi mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.